Na wakati mwingine mimi huwa najiuliza, Mungu, kwa nini unanipatia marafiki ambao tunakaa pamoja na wao kidogo wameenda? Na sipendangi sana kama mchungaji, kwa sababu that is not my work. Judgment ni ya mwenyewe, na Biblia imesema msihukumiane. Kile kitu ambacho naweza kusema na Edwin, kweli kuna watu wazuri. Kale boisiek, watu wa Kipkorgot, nitachanganya, lakini mimi sana natumia Kiswahili, kwa hivyo you will be in a safe side. Mkalenjin, wazee wa Kalenjin wanasema kwamba, "Pastor, hakuna haja ya mimi kukuja kanisa. Nimehubiri hizi sakati zote hii." Utasikia unapata mzee anakuambia, "Pastor, hakuna haja ya mimi kukuja kanisa." Kwa nini baba? Kiakonin lagok, akakonin mokochoronik, kote teimekana, bado unanitakia nini? Nimekupatia wajukuu, nikakupatia bibi zangu, hata kama wako watatu, wengine wanasema nimekupatia, ama wawili ama mmoja, una haja na mimi kwa nini? Na unajua ana build the confidence because of his deeds. Anafanya the confidence na convincing kwa pastor kwa sababu nebo atebet, kwa sababu ya tabia ambayo anaye kwake. Anakuwa comfortable kwake na tabia yake. Na anaweza kusema, hata ukiuliza boyondo no nebo ibindo, yaani huyo mzee ambaye ni wa rika yangu huyo na huyo, atakutajia uzuri na atasema kwamba, "Uliza hawa my testimony. Mimi sijagusa ng'ombe ya mtu, sijaiba kitu ya mtu, sijasongesha mpaka ya mtu. Hata wengine wangekuja kuniomba maziwa, mimi nawapatia bure. Mimi ni mtu mzuri. Pastor, ngot ngochei kipsengwet komawendi amune? Yaani hata mbinguni ikifunguka ama Kristo Yesu akirudi, pastor, wewe unafikiri tena?" Ana challenge wewe pastor, anakwambia, "Pastor, unafikiria mimi siwezi fika mbinguni kwa nini?" Na amekutajia hiyo mambo mazuri. It is likewise, we say yes, it is true. Most of us have stood here and they have testified the goodness of Edwin. Watu wengi wamesimama na kusema Edwin alikuwa vile ako. If all of us, kama tungitetea Edwin kwa our statement mbele ya Mungu that way, I will also give you a challenge. Do you think through those statements Edwin could enter heaven? Yes or no? You can be convinced to be yes, as far as you understand. But what is biblical qualification? Biblical qualification. Biblia inaweka mikakati ya aina gani ambayo it gives us the assurance that no matter all the absence of all other things that we can build, what are the qualifications of you being allowed to enter heaven? Having in mind that Biblia imesema njia ya kwenda kuzimu ni pana sana, lakini iendayo uzimani ni jembamba sana. Then in our psychology ama in our knowledge, in our wisdom as human being, then we can say kama njia ya kwenda kuzimu ama ya kwenda motoni ama ya kwenda jehanamu ni pana sana, then you could ask your question for yourself. It is how much possibility, how much percent Ya maisha yangu ambayo iko kwa njia pana, ama possibility gani kwamba maisha yangu iko kwa nyembamba? Well, I will say, Biblia inasema, na wengi katika njia ile pana wamependa njia hiyo kwa matendo yao. I don't want to go as far as that. I started by saying this is a gentleman also being mimi nikiwa kati yenu, ambaye ningezungumzia mambo mazuri kumuhusu. Nimekaa naye kwa bar. Na watu wengi hawatakangi kusema. Hata nikisema haitaondoa ama kuongeza kile ambacho kimetendeka. Ni mwanaume ambaye amezaliwa 67, 2 years, alafu mimi nikazaliwa. Kwa hivyo ni mzee wa, we are sailing in the same bracket of years. Now, Edwin amenipata njiani akijua mimi ni pastor wa area hii. Nimekuwa hapa miaka 9. Na bado nitawaalika wote ambao wako hapa, msikuje kanisa kwa sababu umeokoka. Kuja kama vile uko. It is biblical. Wanasema, "Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha." Watu wengi wanasema, "Pastor, nitakujaje kama bado mimi ni mlevi?" Gari ikiharibika na ikae kwa compound, hata kama ni yako mzuri, itaundika? La, haiwezi undika. Ni lazima uitoe compound yako, peleka kwa garage. Kujeni vile muko. Pastor Willy hawezi kukucharge. Hata ukikuja pale uketi, uimbe, "Bwana Mungu, nashangaa kabisa." We shangaanga na madhambi zako, kaa huko, omba, mwenye kukuokoa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuja vile uko, kwa sababu hakuna pahali pengine utakimbilia wokovu ukiwa kijijini pale. Tafuta Yesu. Anasema, "Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all other things shall be added unto you." Nimeona familia nyingi ambao wamesumbuka. Mchungaji, nisaidie hii. Sina meza, tumezoea pulpit, nisaidie kiti. They are very good, good people. Huyu mwanaume nimekaa naye, tumetembea, nitataja bar, sitaki watu waseme hapa ni uongo. Nimetembea na yeye enda Kamilil, on your way kuelekea Kamilil Primary School, hapo kuna kabaa. Kwa sababu mimi ni pastor, natafuta mtu kwa njia yeyote. Hata Yesu alimetembea akaketi chini na Mafarisayo. Hata yule mwanamke ambaye alikuwa harlot, she was new, kahaba, amesikia kuna kitu, mguso fulani wa Yesu na uzuri wa Mungu. Alipomkaribia Yesu, wale wazuri ambao wanakuanga wasafi, waungwana wa dunia hii, wakamnyoshea kidole. Hata huyu Yesu sasa, we disqualify. He is not a holy person. He is not the Son of Man. He will not die because of our sins. Why? Kwa sababu ameonekana na kahaba. Watu wengi dunia hii na sisi vile tunakaa ni wasafi kwa nguo, ni wasafi makanisani, ni wasafi tukiimba kwaya za kanisa na kutoa zaka. Remember, the Bible says, wengi wataniita Bwana, Bwana kwa vinywa vyao, lakini moyoni mwao wako mbali na mimi. Kumbukeni, wanasema wengi watakuja na kusema, "Bwana, tulihubiri, tulijenga makanisa, tulitoa sadaka, tuliimba nyimbo za kwaya. Hata kila Jumapili niliitanishwa na AIC Kipkorgot, AIC Chepketeret, Lakini Bwana atawaangalia. And it is like doing that and say, "God, just away from me because I don't know you." What is the mistake? What is the mistake? Watu wengi makanisani, Jumapili hawaendi, Jumamosi hawaendi. Wajanja wa dunia hii. Pata mtu hata hapa kuna wengi, na sitaki kusema kwa ubaya. Neno la Bwana linasema, makigengene kainetab ng'o? Jehova. Mungu hadhihakiwi. Kwa sababu imekuwa Bwana asifiwe ndio kura, kwa hivyo tutakuja hapa, Bwana asifiwe. Nani alikudanganya Bwana asifiwe ndio utaitikiwa salamu zako? Afadhali ukuje hapa, Mungu akuhesabie haki kwa kusema, "Hamjambo. Habari zenu? Ochamegei? Sasa mko poa?" Afadhali utumie lugha inayoeleweka sawasawa na matendo yako, sawasawa na wewe, kuliko Bwana asifiwe. Bwana yupi? Kanisa la Mungu, nimetembea na huyu mwanaume kufika kwenye baa fulani hapo Kimilili, ukiingia, tumeketi na yeye, akaniambia, "Pastor, nimekupatia lift." Kakonin lift. Ni mtu mzuri. Lakini sasa mimi bado naenda town. Ale ngariske kidogo. Wacha nijitulize. A very genuine person. A very straight person. Si kwa sababu pastor ako karibu, kwa hivyo nitaficha. It is like to say, "Pastor, this is how I am, but please help me." And I thank God. We had to talk. Kolecho ara ii, ngomami soda kai, hakuna soda nyumba hii. That shows a good heart. Angeninunulia lakini haidhuru. Sasa tumekunywa, halafu ameanza kupeleka gari. Nikamwambia tunaondoka, nimeshuka stage. Ndugu yangu, enda salama. A pastor, amemake kiy amu kamos tugucho tai eng taing'ung, lakini soiwo. A very straight man. A very gentleman. Ndio Biblia inasema kama ikaitititu, ikaitititu koyam. Kama unakuwa moto, kuwa moto kutosha. Wakristo ambao ni kima ya dunia, the monkeys of the gospel. Pastor, usiniguse, nilienda jana SDA. Unapata wa SDA, pastor wa SDA, usijali, mimi naenda Jumapili. Monkeys of the gospel. Unakutana na father, father, mema, usiwe na shida na mimi, lakini nimetoka AIC. Unapata na Full Gospel, nebo Full Gospel, usijali, nilienda Catholic. Monkeys of the gospel. When the day comes this way, everything is done. Now, nataka kusoma kitabu cha Mungu, neno la Mungu katika kitabu cha Ecclesiastes, na nieleze kwa dakika 5, and I want to promise this, that I will not go far of that. Now listen to this gospel. I fear most this day. Heri Sifa Njema mlango wa 7, mstari wa 7, Ecclesiastes, Mhubiri. Mhubiri, kitabu cha Mhubiri. Ecclesiastes 7, verses 1 to 4 only. Inasema, heri sifa njema kuliko marhamu nzuri, na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. It is better the day of death than the day of your birth. Heri kuendea nyumba ya matanga kuliko kuendea nyumba ya karamu, kwa maana huo ndio mwisho wa wanadamu wote, naye aliye hai atautia moyoni mwake.
Huzuni ni afadhali kuliko kicheko, maana simanzi ya uso ni faida ya moyo. Moyo wake mwenye hekima humo nyumbani mwa matanga, bali moyo wake mpumbavu humo nyumbani mwa furaha. Hebu nizungumze mambo machache. Bwana Yesu nisaidie. Mungu wa neema na baraka nikumbuke na unisaidie. Sisi zote ni wenye dhambi, lakini neno la Mungu limesema heri wazifuao nguo zao, kwa sababu siku ya Bwana inakuja. Heri wewe ambaye utapatikana ukifua nguo zako za moyoni every Sunday, every Saturday, every Monday, every Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Come on Sunday, Monday, every now and then you are just doing the cleanness of your spiritual. Usikae tu ni kama dunia ni yako. As I am talking this way, I know the first wale ambao tulisoma na wao tukamaliza form 4. They had, some of them had B plus to university. Lakini nimezika, nikisimama namna hii, nimezika watu wangu ambao tulimaliza na wao, 8 of them. And I am so much down kwa sababu sifa tunazo haitusaidii. Pagule na nyuweri. Pagule ni yule mtu ambaye mlitahiriwa pamoja. Tulitahiriwa na huyu. Watu wanaimba tulitahiriwa na yeye, tulitahiriwa na yeye, mtu anakufa hajampokea Yesu. Tulisoma na yeye, tukasoma na yeye, tukasoma na yeye, tukasoma na yeye, akakufa hajampokea Yesu. Tulifanya biashara na yeye, tukafanya biashara, akaenda bila kumpokea Yesu. I wish all of us tungeteteana, kwa sababu jehanamu ni mbovu, ni mbaya, ni ya milele na milele, haibahatishwi. Soma hadithi ya tajiri na Lazaro, haibahatishwi. Mpaka yule Lazaro, I mean tajiri akiwa pale akalia akamwambia Abrahamu, niko na ndugu watano, tafadhali nisaidie basi hata nikawaonye kwamba pahali nilipo ni joto, ni mbaya, ni moto, kusimu ni mbaya. Heri hata ukose kila kitu dunia hii, lakini umpende Yesu. One, kwa nini basi tunaye siku hii ya leo? Kifo ni nini? Biblia imesema vizuri, kifo ni usingizi usio na tatizo. Ni usingizi, pastor, usio na nini? Tatizo. Usingizi, hata kama alikuwa na deni yako, you cannot come here and say, "Where Edwin, go no." Kama alikukosea, that was the time. Hautakuja hapa kusema Edwin ngeti, nyoyoga. Unfortunately, we have those monkeys of spiritual affairs ambao watasema, hata utapata mama wa kanisa na mzee wa kanisa, kijana wa kanisa wanasema sitakusamehe mpaka niingie kaburini. Ai! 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 Kifo ni nini jamani? Ni usingizi usio na tatizo, pumziko ambalo hauna uchungu, pumziko ambao hauna uchungu, hakuna kuwaza wala kutubu tena, hakuna kuwaza ama kuwazua ama kutubu tena. Ndugu zangu, nimalizie. Neno la Mungu nasema kifo ni jambo moja mbovu sana, ambapo you will remain silent there wakati wanadamu wenzako walio hai wamekutandikia kitanda cha pekee ambacho utalala mpaka siku za mwisho. Hawatakutetea kwa vyovyote vile. Ni stories, ni maneno, ni wishes. But again, Jesus is so loving. Anasema Ecclesiastes inasema furahia yote ambayo ulipatiwa, kula na kunywa tena kwa bidii, na usipatie wakati nginyoru iamishe, iamishe kabisa, wirakishe. Kama ni kukunywa, kunywa kabisa, kwa sababu when you die it is full stop. Na ndio sababu unaona hata wengine wanaenda mpaka wakiletewa, hata kama ni samaki, waletewe nyama, kitoweo kilichopikwa vizuri, ataiangalia akiwa kwa kitanda. Hata in fact hata waongei, wengine watakuambia a a. Ecclesiastes talks about enjoying yourself when you are alive. Kula na kunywa, vaa vizuri, enda Mombasa, fanya nini, tumia ile vitu mnayo. And again inasema kwamba it reminds us our life is too short. The Ecclesiastes reminds us that our life again, as we enjoy, remember it is too short. It reminds us and teaches us life. It teaches us to live our lives wisely. You live your life wisely. Wisely could mean Jesus and God, the Trinity, created heavens and earth. Akaweka kila kitu ambacho kinafaa mwanadamu. Mungu anakutakia kila kitu, ni yako kila kitu. Kile ambacho kimefanyika hapa ni wanadamu wameseek ye first the worldly things na wakaenda failures kabisa in the mathematicals of spiritual affairs. I wish tungeseek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all other things shall be added unto us. Unfortunately, watu hawajasikia wimbo, hawajasoma Biblia. Amri 10 inasema wachana na kila kitu, siku ya Sabato uitakaze. Utapata mtu duka amefungua mpaka Jumapili, Jumamosi. Wakina mama mumefungwa na manguo, mnapack manguo kwa ile that room, kuvaa kutupa, kuvaa kutupa, kuvaa kutupa. Let it come on Sunday. Utapata mama mkubwa ambaye Mungu angemtegemea, kanisa ingemtegemea, mbinguni ingemtegemea. Kazi yake ni kutoa manguo na kuzirusha nje on Sunday. It is like a holiday. You value on Sunday. Kazi yako ni kupatikana kwa kuvua dobi. Uliza mtu, kwa nini hukuonekana Jumapili? Oh, pastor, onyoiwe kat. Wazuri sana. Amemageki pastor. Nilikuwa na manguo, nikaona hakuna siku ingine. Ole wako. Merry go rounds. Pesa, watu wamekimbiza pesa kama bure. It is biblical. Siku za mwisho watu watapenda pesa kuliko Mungu wao. Merry go rounds, hata pastors ambao ni sauti ya Mungu hawana wakati tena na members. Otaruei saa 6. Kibechigei amu kitinye merry go round, tuko na vikundi ya mapesa. Pastor, maliza hii maneno yako. Have you thought who are you talking to? Unapangia nani mpango? Unapangia Mungu mpango? Wanadamu wa leo wajanja. Wageni sasa wakuje on Sunday, sio Jumamosi na sio Jumaa. Sengeshek ak mamaishek, wajomba kwa whatever, marafiki wakuje kwangu on Sunday. Ituye chi nekatategemeane kanisa, kwaya imeanguka, kikundi cha vijana hakuna. Wamama ndio tungetaka kuwasaidia, watusaidie kanisani. Wapate watu wanakuambia, "Oh, pastor, oh, ikamejina kabisa. Hata nilitaka wewe umalize kanisa haraka kabisa kwa sababu niko na wageni. Ukuje upokee wageni."
Na wewe, Pastor, meker koya. Okoinewa chito age amu ara katatache ng'o taye wazuri sana. Hata wengine wamechokoza sisi. Pastor akibunu gaa, tena wanakupangia saa 4:30 upitie kwake. Na hiyo ndio saa ya ibada inatakikana, pastor anatakikana ibada kanisani. Tena anakuchunga kabisa, unafikiria pastor umechungwa kwa simu. Pastor, keitu ano? Tafadhali usiwache hata chai na mandazi iko juu ya meza. Wewe nafikiri pastor si ni mambo ya manyama na nini? Nani alidanganya wewe pastor anataka chakula? Hey, ndugu zangu, this man here reminds us wherever she is, I mean he is. He reminds us very, very seriously. Very seriously. Learn to listen to God more than your difficulties. Hebu nizungumze maneno machache ya mwisho. Kuna uzuri ya, Ecclesiastes imesema ni vizuri kuhudhuria mazishi. And these are the reasons, the three reasons why we should take a heed kwa ukisikia mtu amefariki pahali ni vizuri kwenda. The first reason that Ecclesiastes is telling us ni kwamba mambo ya kifo inatusaidia to clearly think about our life. Tunapohudhuria mazishi, sio maneno ya DJ. Hizi manyimbo hii, hata iko manyimbo zingine ni sawa, imewekwa kwa machine, lakini hata hiyo ambaye tumeandikiwa na huyu ndugu yetu, tumeimba ngapi? I'm sorry. Tumeimba ngapi yenye iko hapa? Kuna mtu amewaambia tuimbe? Hata Pastor William anahubiri. Tumewekewa manyimbo hata kwa masherehe. Sukari, haya, sijui sukari wanafanya nini? Nilipenda sana wakati ile ya wazee ambao wasichana wetu walikuwa wanakuja hata kwa sherehe, mpaka wanaimbia mwenye anachukuliwa hapa, wanamwambia, "Kesho usikuje umeolewa ukapenda wa kwenu kuliko wa huko." Haya, mama fulani akikuja unampatia sukari, alafu ule mwingine akikuja unamwambia hakuna. Aliimbiwa mpaka analia uwanjani. Na wamama senge akisimama anamuongelesha, ako kori lakwetab biik eng yun. Rani wamesema, "Baby, I love you, baby, baby, I love you, baby, my baby, I love you." Kongeba, pastor amevaa kola, amezungumza, amewawekelea mikono. Wakienda kuanza nyumba, siku mbili tatu, watu walitokana. The reason, watu hawataki, Biblia imesema sikio yao iko mbioni kusikia vitu ambaye ni tamu. Hawataki ya maonyo. Wanataka tu mababy, I love you. Haikuwa rahisi tufike na kuchanganya miguu. That's why hao wazee wote wamekataa kuja kanisa. Ukikuja kanisani ni wamama, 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 wamama. Enda mashuleni, wamama, wamama, wamama. Visiting day, wamama, wamama. Table banking, wamama, wamama. Aha. Wazee wamekataa, wanaume wao, vijana wao wavulana wakakataa. Kwa sababu I will do exactly what the father is doing. Ecclesiastes says, please let us think clearly about our death.
There is no human being, and it is according to the biblical, who will enter the coffin, ambaye ataambia Mungu, "Sikusikia neno lako." Kwa sababu hii, usiposikia kwa pasta kanisani, utasikia injili ya Bwana kwa mazishi. Usiposikia kwa mazishi, utasikia redioni. Usiposikia redioni, hata ya mwanzo ni maumbile tu ya Mungu. Yaani, inawezekanaje kuwa na mbingu na nchi, mawingu, maumbile haya, hata miti peke yake inakuongelesha there is somebody who is a super powerful. I will kindly request all of us, ni vizuri kabisa kuokoka na kumpenda Yesu, kwa sababu saa na wakati haujui, na ni kama vile mtego unasavyo ndivyo tutakavyonaswa. I want to talk about these two women here. Nimeandika kwa hiyo karatasi. When Jesus was leaving this world after his resurrection, aligeuka kwa wanafunzi na akawaambia, "Ninawawacha, lakini ikiwa mnanipenda, ishikeni amri zangu." Ninyi wazee wa Kapcheruse, Josiah, mimi ni rafiki wenu wa boma hii. Nitawarekebisha kwa ukweli, nitawasaidia kwa kweli, ili nisije kuwa na lawama. Na rafiki mzuri ni mtu ambaye anaambia mtu ukweli. Ninyi ni wazuri sana, na ninataka kukushukuru kwa sababu umekuja kanisani. Ninataka kukuomba hivi, uzuri wenu na utamu wenu, umesikia Ecclesiastes inasema, heri jina njema ni kama harufu ya manukato. Hiyo jina ya Kapcheruse, nimewaelewa vizuri miaka 9 si kidogo, plus 8 Kipsaina, hiyo ni miaka 10 na. Fanyeni hivi ndugu zangu, mumekwisha barikiwa kabisa na masomo, mumebarikiwa na mali ya dunia hii, mumebarikiwa na jina. Okasa komie Kapcheruse. Mumebarikiwa na jina yenyu kikomanda kot komanda ole mi. One thing ambayo haitapata kibali ni jina kubwa ambaye Mungu hajajenga. I was so impressed and I was so touched by this old man. Boyondoni, baba nenyu. Yani, you can read English, you can read the Bible, you can talk about the Bible. I wish ninyi wawili, wazee nebo Kapcheruse boto mwalimu. We mwalimu, umenizungusha kwa maneno mengi. Tumefanya kazi na wewe. Hata nikiwa kijana mdogo nimesikia wazee. Kiakas boisiek kabisa, akatepchini akas ale hii mwae nee boisiechu. Wazee wanasema nini? Makiame ki kaina buch, nemi buch. Oame kaina nekararan komi Jehova barak. Kama ni kuzika watu, Pastor Willy amezika. And I want us to remind, before I go, hata sitaki kusema, nataka tu niseme hiyo neno, lakini oname yoto. Nyinyi wajane wawili, kazi yenu kama mlipenda Edwin, hakuna maneno ya sema ya kujificha ficha sasa huko kando nini ama nini. Ketini kwanza nyinyi, metewech cho aeng. Cho aeng cho. Omete ng'alek cha onyo olen eng yu sijui kikebirech, sijui kakile ne, kakile. Matoreto kiy. Mi ni mchungaji ambaye nimedeal na family issues ya kutosha. Metewech cho aeng korok. Cho aeng, omete lagok, omete biik alak. Olechi.
Ye kakolechi metewek cho aeng' obokerchigei rumit agenge akotebe kole kikiteptoi ano ak boyondoni. Kokas ng'alecha? Ndakatinye nafasi samwoiwo kidogo. Kwa after all, kama huyu jamaa amenipiga, amenishindia miaka 2, sio ni wangu? Anan ne? Anan ne? Anan kang'alal koyai? Metewek cho aeng' cha okose ole meng'eng'enge cho matoreto kiy. Kikololcho ak ma. Amameche ochere watu wa Kalenjin, mameche ochereke zaidi ya ataroti mutyo. Kaib kasarta nekoi. Ya ataroti mochereke ng'alekab eunek komi sang. Maya, amu culture. Culture ngekas kele oi, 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 kalyain wero? Kele kakolul. Mugul wero anan kametochi morik sang kele o sere. Ko ane eng kanisa kotatamwoe ane ale kaune wero? Kele maya, tinye karik, tinye shamba, tinye ne, tinye lagok, wei, ara kometo eut sang nebo wokovu, kele sikunot wero, kele sere. Mungu atanisaidia kama miaka ingine tutakutana na nyinyi, tutakutana na nyinyi.